You are watching Beloved Hour. Up next is From the Pulpit. Welcome and God bless you.
Mungu hakumbariki Abrahamu bila mpango, alimbariki akiwa na kusudi, akiwa na mpango. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata wewe umebarikiwa kwa kusudi. Wewe ndio unajulikana na Mungu. Na Mungu anataka watu wamjue kupitia wewe. Na wewe ukipatiwa ile baraka unakuamilia nayo. Unajua mimi I have a motorbike. Na wakati mwingine nakuta mtu amenisimamisha. Na nahitaji nasema ya kwamba hapa nitakula nini? Kwa sababu labda yule mtu amevaa vizuri. Naomba lift. Sina chochote. Nakumbuka nimebarikiwa niwe nini? Niwe baraka. Kwa hapo ninamuulizanga tu swali moja, una uhakika hauna kitu? Akisema ndiyo, yeye ndiye atakesi na Mungu kama alifanya nini? Alinidanganya. Lakini mimi najua ya kwamba nimebarikiwa niwe nini? Niwe baraka kwa mwingine. Yule Mungu ambaye alinipea hiyo motorbike ndiye ambaye amenyima mwingine. Usidhani ya kwamba wewe ni mzuri sana kwa sababu umefanya nini? Kwa sababu uko na mtoto. Kuna mwingine ambaye hana nini? Hana mtoto. Na Mungu, yule Mungu anaomba ndiye Mungu ambaye unaomba. Bwana yetu asifiwe sana. Kwa hivyo kile ambacho tumepata ni baraka so that we may share na wengine. Hallelujah. There is a purpose. Hata wakati tunaomba, kuna watu ambao wameomba katika Biblia na majibu yao yamejibiwa. Kama Hana. Hana anasema ya kwamba sina mtoto. Akamwambia Mungu, nipe mtoto. Na Mungu ukinipa hiyo baraka, ukinipa huo utajiri wa mtoto, nitakurudishia afanye nini? Akutumikie. Haleluya. Unaona venye ameweka hii ombi lake. Ninaomba unipe nini? Mtoto. Na utakaponipa huu mtoto, nitafanya nini? Nitakurudishia ili akutumikie. Mungu alimpa mtoto ama hakumpa? Na in fact sio huyo peke yake, alipewa hata na wengine. Bwana yetu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu alikuwa anataka kuminister to others. She stationed herself as a vessel to bless others. Suleimani, Mungu akamtokea usiku akamwambia, omba chochote ambacho unataka nami nitafanya nini? Nitakupatia. Suleimani hakujifikiria yeye mwenyewe, alisema nipe hekima ili niweze kuongoza watu wako vizuri. Alipewa ama hakupewa? Bwana yetu asifiwe sana. Na wakati niliokoka na hao watu ndio, wakati naenda nyumbani, ni baadhi ya watu ambao ninaonanga wakiwa vizingiti ambazo zilitia imani yangu nguvu. Kuna mzee mmoja, kulikuwa kumekauka, ilikuwa around 2020, 2001 hapo. Maana wakati huo ndio nilikuwa mgeni katika wokovu. Na kulikuwa na kiangazi. Na kiangazi kulikuwa kimepaka, wakati huo bado tulikuwa kule Molo. Na Molo ni mahali ambapo kuna hakukosangi mvua. Na kukawa hata viazi. Kuna viazi zinaitangwa maitika, si zile za kupandwa, kuna viazi za kupandwa na za maitika, maitika za French. Ni zile ambazo zinafanya nini? Hazijapandwa, lakini hiyo mbegu ilibaki kwa shamba imemea, sasa inafanya nini? Imekuwa. So si utajua tu kwa sababu imeshoot. Sasa kule ukienda ukosangi nini? Hizo viazi. Lakini wakati ule hata hizo hakukuwa. Kwa hiyo njaa ilikuwa mingi. Watu walikuwa wameanza kutoka huko wanaenda safari kutafuta chakula. Na nakumbuka tukienda ushirika, na huyo jamaa aliomba ombi ambalo hata siku ya leo nalikumbuka.
Tulikuwa tuombee mvua. Na huyo jamaa akasema, ewe Mungu, unajua ya kwamba sisi ni wakulima na fungu la kumi tunatoa katika mazao yetu, na sasa mazao yetu hayana chochote ambacho tunaweza toa kule. Akamwambia Mungu, ninaaibika sana wakati naingia nyumba yako bila chochote cha kukutolea. Naomba utume mvua ili mazao irudi, nipate kitu ya kufanya nini? Ya kukuletea katika nyumba yako. Let me tell you, in 3 days mvua ilikuwa imenyesha. Bwana yetu asifiwe sana. Because yeye aliomba awe mfereji, awe a vessel. Bwana yetu asifiwe sana. Ya kutumika na nani? Na Mungu. Yaani nikashangaa. Yaani huyu jamaa anaibika. For sure, unaona kabisa kile ambacho anaongea ni ukweli. Ninaaibika kuja katika nyumba yako bila chochote. Na wengine wanasema after all sina kitu cha kufanya nini? Cha kutoa. Mungu ana understand. Lakini huyo anaogopa, anasikia ni vibaya kuja kwa nyumba ya Mungu bila sadaka, bila fungu la kumi, na amezoea. Bwana yetu asifiwe sana. Mungu na mimi in my own assessment nasemaga ya kwamba Mungu alituma baraka na utajiri wa mvua ili huyu jamaa afanye nini? Na watu kama yeye wapate kitu cha kutoa.